Mtazamaji wa Global TV Online, ni wakati wa soka chap chap. Wadhamini wetu ni Nkwabi Supermarket pamoja na Vinslum Tires. Mimi ni Sale Ali Jembe ambaye atakusomea habari za kitaifa, na baada ya hapo Irene Kilango atafuatia akiwa na habari za kimataifa. Moja kwa moja tunaanza kuhusiana na kiungo wa Yanga Carlinhos. Amekuwa gumzo kubwa mitandaoni baada ya kuingia kuisaidia Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbeya City, mechi iliyochezwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ndio mechi yake ya kwanza anaichezea Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Carlinhos aliingia katika dakika za mwisho kabisa na kufanikiwa kutoa pasi akipiga mpira wa kona ambao ulitua moja kwa moja katika kichwa cha beki Lamine Moro ambaye alipiga mpira huo moja kwa moja wavuni. Mbeya City walionekana kukomaa vilivyo hadi Carlinhos alipoingia na kuchukua jukumu la kupiga kona zote pamoja na mipira iliyokufa. Carlinhos ambaye amesajiliwa na Yanga akitokea nchini Angola amekuwa gumzo kubwa kutokana na umahiri aliyoonyesha katika upigaji wa mipira hiyo ambayo ilikuwa ikifika katika sehemu sahihi. Mara kadhaa wachezaji wa Yanga walishindwa kuzitumia nafasi kutokana na mipira ya kiungo huyo ambaye anaonekana hana mbwembwe za misuli mikubwa au misuli inaonekana kama bouncer namna hii. Stori ya pili ni kuhusiana na kiungo wa Simba MZAMIRU YASSIN. Kiungo nyota wa Simba MZAMIRU YASSIN amemzawadia mtoto wake wa kiume aliyezaliwa hivi karibuni mabao yote mawili ambayo ameyafunga katika Ligi Kuu Tanzania Bara. MZAMIRU amesema zawadi hiyo ni kwa mwanaye ambaye anaamini anamkaribisha katika ulimwengu huu. Anafanya hivyo lengo likiwa ni kuonyesha kiasi gani ana furaha baada ya kufunga mabao mawili katika mechi mbili alizocheza za Ligi Kuu Tanzania Bara, na sasa ndiye kinara wa ufungaji katika klabu ya Simba, lakini kinara kati ya watu wachache waliofunga mabao mawili katika Ligi Kuu Tanzania Bara hadi sasa, timu zikiwa zimecheza mechi mbili tu kila moja. MZAMIRU alianza kufunga bao lake la kwanza katika mechi ya kwanza Simba ikiibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ihefu FC, na baada ya pale akafunga bao la pili wakati Simba ikipata sare ya bao 1-1 dhidi ya wakatamiwa kutoka Turiani Morogoro, yani Mtibwa Sugar, timu ambayo aliichezea zamani. Na hata baada ya kufunga alionekana akigoma kushangilia na kuomba radhi Mtibwa Sugar kwa kitendo alichokifanya, kama ambavyo wamekuwa wakifanya wachezaji wengi ambao walitoka katika timu mbalimbali na kujiunga na timu nyingine. Stori ya tatu ni kuhusiana na kocha mkuu wa Simba SVEN VANDERBROEK ambaye ameshindwa kufikia rekodi ya Mbelgiji mwenzake Patrick Aussems maarufu kama Mzee Uchebe. Simba chini ya Sven imeshindwa kufikia rekodi hiyo baada ya kuanza na sare moja na ushindi mmoja, lakini ikiwa imefunga mabao matatu tu, wakati tayari Simba ilifunga mabao matano baada ya kucheza mechi mbili za kwanza msimu uliopita ikiwa chini ya Mzee Uchebe. Msimu huu tayari imeshinda mechi moja ikiwa ni 2-1 dhidi ya Ihefu, na baada ya pale sare ya bao 1-1 dhidi ya Mtibwa Sugar, ikiwa na maana jumla mabao matatu ya kufunga na kufungwa ni mawili. Wakati wa Aussems, Simba ilishinda mechi yake ya kwanza dhidi ya JKT Tanzania kwa ushindi wa mabao 3-1. Baada ya hapo ikaitwanga Mtibwa Sugar kwa mabao 2-1, ikiwa ni jumla ya mabao matano ya kufunga na mabao mawili ya kufunga. Tayari Aussems amewezesha Simba kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo, lakini kombe la shirikisho. Mwenyewe amekiri wanahitaji kuendelea kujipanga vizuri, kukiunganisha kikosi chao ili kuimaliza ligi hii wakitetea ubingwa wao kwa mara ya 4 mfululizo. Tunamalizia habari za kitaifa za soka chapchap na mshambuliaji mpya wa Azam FC Prince Dube ambaye amesema atahakikisha anaifungia Azam FC mabao ya kutosha ili kuiwezesha kufanya vizuri zaidi, ikiwezekana kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Dube amesajiliwa na Azam FC akitokea katika klabu ya Highlanders ya nchini Zimbabwe. Tayari ameonyesha cheche akifunga mabao mawili katika mechi mbili, lakini pia akitoa pasi moja ya bao. Dube amefunga mabao mawili yote dhidi ya Coastal Union wakati Azam FC ikishinda kwa mabao mawili kabila, lakini kabla ya hapo alitoa pasi ya bao kwa maana ya assists, wakati Azam FC ikifunga Polisi Tanzania kwa bao 1-0. Dube ni kati ya wachezaji wa kigeni walioanza Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2021 vizuri. Na huo ndio mwisho wa habari za kitaifa za soka chap chap. Haraka haraka sasa hivi na kuhamishia kwa Irene Kilango kwa ajili ya habari za kimataifa.
Naam, Liverpool ndio timu pekee iliyofanya usajili wa bei nafuu kwa ajili ya msimu wa 2020-2021. Mabingwa hao watetezi wa Premier League wametumia pauni milioni 20 kwa ajili ya usajili wao, huku Chelsea wakitia fora kwa kutumia kitita cha milioni 330. Ukiachana na Chelsea, timu nyingine iliyotumia fedha nyingi zaidi ni Manchester United ambao wamemwaga pauni milioni 255 kujiimarisha. Na kwa upande wao Manchester City wametumia pauni milioni 215, wanaofuatiwa na vigogo wa London Tottenham Hotspur waliotumia pauni 193 milioni na Arsenal pauni milioni 168. Pamoja na kuwa mabingwa, Liverpool haimo katika top 5 za timu zilizotumia fedha nyingi katika usajili wa Premier League kwa msimu wa 2020-2021. Hivi karibuni kulibuka mzozo baada ya kocha mkuu wa Liverpool Jurgen Klopp kulaani Chelsea kutumia fedha nyingi za usajili, lakini kocha mkuu wa Chelsea Frank Lampard naye akajibu mashambulizi. Inaonekana kiungo mshambuliaji wa Real Madrid Lucas Vazquez atakuwa na muda mrefu klabuni hapo baada ya kupata ofa ya mamilioni kutoka Uarabuni. Taarifa zinaeleza kuwa Vazquez huenda akakubali ofa hiyo ambayo bado imefichwa kuwa itatokea katika klabu ipi. Hivi karibuni klabu za Tottenham Hotspur na Napoli ya Italia zilionyesha nia ya kumsajili Vazquez, lakini Madrid ikasema kuwa bado yupo katika mipango ya kocha wao Zinedine Zidane. Taarifa kutoka jijini Madrid zinaeleza kuwa kiungo huyo mwenye umri wa miaka 29 anaweza kuamua kuondoka kwenda kumaliza soka huko Qatar. Hivi karibuni Vazquez ameonyesha kuwa hana mwenendo mzuri katika klabu yake ambapo amecheza mechi 18, 4 zikiwa za Champions League na moja Copa del Rey, lakini bado hakuwa na mafanikio sana na huenda hii ikamshawishi kuondoka Madrid. Na katika nchi jirani ya Kongo mnamo mwaka 1998 radi iliua wachezaji wa timu moja na kuacha wachezaji wa timu pinzani, lakini pia ilidhuru watazamaji wapatao 30. Lakini huenda likawa tukio la kushangaza sana lililotokea katika soka. Lakini ikumbuke kuwa Kongo ina vilabu vikubwa barani Afrika kama vile TP Mazembe pamoja na AS Vita, ambao tayari TP Mazembe alishawahi kuchezea nahodha wa timu ya Taifa Stars Mbwana Ali Samatta. Turejee kwake Saleh Ali Jembe ambapo ataelezea machache katika haya.
Asante sana Irene, asante sana. Na kama mtu alivyosikia katika udambu udambu, ni mambo ambayo yanavutia, lakini ndio soka ilivyo. Na unapozungumzia radi, hata mimi ni kati ya watu kidogo wanaoogopa radi. Ukisikia ule mlio, kwa kweli radi ni hatari, kwa sababu naambiwa ndani yake ina umeme. Ni jambo la kusikitisha, lakini linaendelea kubaki katika historia ya mpira. Kama unavyoona miaka iliyotokea ni zamani sana, lakini sisi bado leo tunaendelea kuzungumzia. Kingine ambacho kimenivutia kutoka katika habari za kimataifa ni kuhusiana na swala la bei, kwa maana ya Liverpool wamesajili wakitumia fedha kidogo sana. Chelsea wao wametumia fedha nyingi zaidi, lakini hii ni kutokana kwamba kama unakumbuka msimu uliopita walikuwa katika adhabu ile ya kutoruhusiwa kusajili. Kwa hiyo inawezekana walikusanya fedha nyingi ya kutosha na walikuwa wamepania kufanya vizuri msimu huu. Katika habari za kitaifa ambazo nianza kuzisoma mimi awali, ni kuhusiana na Mzamiru ambaye sasa hivi anaongoza kwa wafungaji bora akiwa na mabao mawili. Nafikiri yuko sawa na Prince Dube wa Azam FC. Yeye anasema amemzawadia mtoto wake yale mabao. Hii ni sehemu nafikiri ya furaha, unajua kwa wazazi wanatoa kile ambacho wanakiona bora kwa wanaye au kwa mtu wake ambaye anampenda zaidi. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mazuri sana. Niseme shukrani kubwa kwa wadhamini wetu Binsum Tires, Mkwabi Supermarket, lakini pia tusiwasahau gazeti la Champion ambao ndio wanaifanya Soka Chap Chap iendelee kuruka kutoka hapa Global TV Online Sinza Mori, makao makuu ya Global TV. Nafikiri tukuachie hapo mpaka wakati mwingine. Niseme namshukuru Robert Asgard nyuma ya kamera, Irene Kilango pamoja na mimi mwenyewe Saleh Ali Jembe. Mpaka wakati mwingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, Like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.